Yumbe iende huku na kule, kweli tutaihubiria, wengine watakuja kwa Kristo, lakini mambo ya maadili tutaendelea kuyasikia yaliyo mabaya, na kwamba wengine watakengeuka. Sikiliza, suluhisho la feki ni original. Hamna haja ya kuvutana. Cha msingi sisi ni kuzama sasa, sisi ni kuonyesha sasa, sisi ni kudhihirisha sasa imani yetu katika viwango, kuthibitisha maadili ya kweli, kuonyesha hali ya uungu, kuonyesha hali ya utauwa. Imani yetu sio ya kawaida. Tukiijua, tukaiishi, tukakua katika hiyo, tukaimarika, tukadumu, na kwambia hakuna jambo litasimama mbele yetu. Haleluya! Hakuna jambo litasimama wala litatutikisa. Wacha wayumbe watu, lakini sisi tuishike imani yetu. Imani yetu ina sifa za kipekee. Imani yetu inazo faida za ajabu. Cha msingi ni nini? Ni sisi kujua kuifanya iwe ya thamani. Nataka nikwambie, imani hiyo ulionayo, hiyo hiyo tena, hata kama umeokoka juzi, ndio imani ile aliyokuwa nayo Petro ambaye akitembea kivuli kinaponya. Ndio hiyo hiyo aliyokuwa nayo Paulo ambaye ameandika barua karibu 13 kwa mafunuo mengi ya Roho Mtakatifu. Yaani hii hainaga mipaka ya kitaifa. Uwe Mtanzania, Mkenya, Mganda, Marekani, wewe ukishapokea imani, yaani hiyo imani ni ile ile waliokuwa nayo mitume. Jambo la pili, ni ya thamani, ni ya pekee, ina ubora, ina uthamani, yani ni valuable, very worth. Sifa ya tatu ya imani tuliyoipokea inatokana na Yesu Kristo katika haki ya Mungu, yani wokovu kwa maneno rahisi. Imani tuliyonayo ina utoshelevu kwa sababu ina utele wa neema, ina utele wa amani. Neema inatuwezesha. Amani ni hali ya ndani ambayo inatufanya tushindwe kuyumbayumba ovyo. Tuko vizuri. Utoshelevu wa imani yetu ni kwa sababu umekuja, yani imani yetu inakuja katika nguvu. Wote tuseme nguvu. Yaani ingekuwa kibogoyo hii imani isingepata kitu. Maana dunia imeparanganyika. Shetani ameamua, anafanya vitu vingi kwenye familia zetu, kwenye maisha yetu wenyewe. Tumeona nguvu za Mungu zikigeuza, nguvu za Mungu zikiondosha mapepo, nguvu za Mungu zikiondosha hofu, nguvu za Mungu zikileta mapinduzi kwenye ndoa. Nguvu wewe, hii imani bila nguvu ingekuwa kazi, lakini imani imekuja na nguvu. Alafu sio tu nguvu, imekuja na vitu vyote vinavyohitajika kwa ajili ya maisha. I say, raha sana. Yaani imekuja na kila kitu kinachohitajika kwa ajili ya maisha na utaua. Tunazo ahadi, tutaishi katika maisha ya uzima wa milele pamoja na Kristo. Hivyo vyote vinatufanya yani tunajibidisha, tunaweka jitihada na tunafanya vizuri, maana tunajua tunatamani kuishi na Yesu milele. Mungu ametupa neema kwamba tuishi tabia yake, hali yake, tabia yake ametushirikisha. Wewe endelea katika maombi, endelea katika neno, katika ushirika na watakatifu, endelea, utajikuta tu tayari tabia ya uungu imeanza. Ha, jamani, afu nasema jamani, hivi hasira mpaka unaanza kuitafuta. Jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu. Mungu ametuitia wokovu, wengine na utumishi juu. Basi sasa nasema jitahidini zaidi kufanya imara, yani kuimarika juu ya kuitwa kwenu na uteule wenu. Uteule maana yake ni kwamba wewe umetengwa, umeteuliwa, ni tofauti na watu wengine. Maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe, mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo.